Haleluya. Sema asante Yesu Kristo. Umenikirimia, umeniona siku ya leo. Umenikirimia, umeniona siku ya leo. Asante Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni nafsi yangu naileta mbele ya uso wako. Ni nafsi yangu naileta mbele ya uso wako. Ni nafsi yangu naileta mbele ya uso wako. Sema katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Baba. Neema ya Baba. Neema ya Baba. Neema ya Baba itangulie katika lango la mwaka huu. Itangulie katika safari ya mwaka huu. Neema ya Mungu aliye hai. Neema ya Mungu anayeokoa. Neema ya Mungu anayerehemu. Katikati ya kila ghadhabu, ninaomba rehema kwa habari ya asili ya familia, kwa habari ya asili ya familia, kwa habari ya nyumba ya baba yangu, kwa habari ya nyumba ya mama yangu. Ninaomba rehema leo kwa ajili ya kila asili ambayo inainua vita. Sema kila asili inayoinua vita kwa ajili ya kuharibu utaratibu wangu wa ibada. E Mungu hai, kila utaratibu wa ibada, kila utaratibu wa ibada ambao Mungu umenitengenezea ili ambao kupitia utaratibu huo niweze kuona uso wako ukijifunua kwenye maisha yangu, ukionekana kwenye maisha yangu. Damu ya Yesu Kristo, damu ya thamani, damu ya Yesu Kristo, damu ya thamani, damu iliyomwagika kupitia mauti ya msalaba, inuke siku ya leo, ifuatilie kwa kurehemu kila zuio ambayo inazuia nguvu ya ibada, nguvu ya ibada, kila zuio rohoni ambayo inanizuia nisimuinulie Mungu wangu ibada takatifu, ibada inipasayo. Ninaomba rehema leo kwa ajili ya kila zuio linalonizuia nisimuinulie Mungu ibada kwa damu ya Yesu. Nyosha mkono wako wa kulia. Sema Mungu wa haki, ni hii nafsi yangu ninaleta mbele ya uso wako, peleleza ndani yangu, iwe safi nia. Kuna mahali ni shauku yangu kufika, ni kuinulia ibada itoshayo, lakini iko vita kwenye malango ya kiroho ambayo siku zote inashindana na utaratibu wa kukuinulia ibada. Sema damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ifuatilie malango ya ibada, ifuatilie malango ya ibada. Damu ya Yesu Kristo ifuatilie malango ya ibada. Damu ya Yesu Kristo ifuatilie malango ya ibada. Damu ya Yesu Kristo ifuatilie malango ya ibada. Sema kwa damu ya Yesu Kristo, ile miungu ya asili, miungu ya asili ambayo siku zote waga inakimbilia kwenye malango ya mwanzo wa mwaka, waga inakimbilia kwenye malango ya mwanzo wa mwaka, ile miungu ya asili ambayo waga inakimbilia kwenye malango ya mwanzo wa mwaka, waga inakimbilia kwenye malango ya mwanzo wa mwaka ili kuzuia mwaka mzima, Kuzuia mwaka mzima, lakini mwaka huu nafsi yangu naiapisha, haitakaa mbali na Mungu, haitakaa mbali na ibada, haitakaa mbali na ibada, haitakaa mbali na ibada. Ninaomba rehema leo juu ya kila uhalali, juu ya kila uhalali unaotoka kwenye nyumba ya baba yangu, unaotoka kwenye nyumba ya mama yangu, kila uhalali unaozuia neema ya ibada, kila uhalali unaolizuia kuingia patakatifu, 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 ninaomba rehema leo kwa damu ya Yesu. Tunapogusa ibada ni vita ya viti vya kimadhabahu. Sema Mungu leo hai, wale wakuu wa boma waliojiapisha wakasema wao wametengeneza misingi ya madhabahu, na wakasema hakuna yoyote atakayeinuka na kuinua ibada na utukufu wa Mungu ukashuka kwenye familia inayotoka. Kwa kuwa walijiapiza na kwa kuwa walijihakikishia, ndio maana kila nikiinuka kwa ajili ya ibada wanainua vita kunishambulia. Ndio maana kila nikiinuka kwa ajili ya ibada wanainua vita kunishambulia. Ndio maana nikiinuka kwa ajili ya kumwadhimisha Mungu, ndio maana nikiinuka kwa ajili ya ibada wananishambulia. Lakini leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, ninaomba rehema leo kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, ninaomba rehema leo juu ya kila zuio lililosimamishwa, juu ya kila zuio lililosimamishwa, juu ya kila zuio lililowekwa, juu ya kila zuio lililowekwa kwenye ibada. Damu ya Yesu kwa ajili ya malango ya mwaka, kuanzia mwezi wa kwanza huu mpaka wa 12, kila zuio la ibada, damu ya Yesu fadilia uhalali, damu ya Yesu fadilia uhalali, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyosha mkono wako kulia, sema kwa kuwa ni moyo wangu waga mnauinulia vita, ili Mungu asiweke kituo chake. Kwa kuwa ni moyo wangu waga mnauinulia vita, ili Mungu asiweke kituo chake cha ibada. Lakini majira haya, majira haya, majira haya, majira haya, damu ya mwana kondoo, fuatilia moyo wangu. Tulia tu kimya, tulia tu kimya. Anautafuta moyo wako ulikopakiwa, anautafuta moyo wako ulipowekwa. Ni hao wainua ibada na watafuta, ni wale wainua ibada wa familia na watafuta, ni wale wainua ibada wa familia na watafuta.
Ni wale wainua ibada wa familia na watafuta. Ninaona namba 1 mpaka 13. Ninaona namba 1 mpaka 13. Na Mungu anasema amekaa kimya kwa ajili ya hiyo familia kwa sababu mioyo ya wainua ibada imeshambuliwa. Anamwambia amekaa kimya kwa ajili ya hiyo familia kwa sababu mioyo ya wainua ibada kwenye hiyo familia imeshambuliwa kwa muda mrefu. Lakini siku hii ya leo anaitafuta mioyo hao wainua ibada. Anatafuta, kuna katika watu 13, 11 ni wanawake na mabinti ambao Mungu ameweka kituo ndani yao. Ameweka kituo ndani yao. Ndio mnaona watu wengi wanatoka kwenye mistari wanakimbia. Ndio mnaona watu wengi wanatoka kwenye mistari wanakimbia. Ndio maana mnaona watu wengi wanatoka kwenye mistari wanakimbia. Mwambieni mlinzi afunge mlango wa nje ule. Ndio mnaona kuna watu wengi wanakimbia kimbia. Mnaona watu wengi wanakimbia kimbia. Ni Mungu anawatafuta. Mungu anawatafuta, anatafuta hiyo mihimili. Anaitafuta hiyo mihimili. Ulioko online muda huu, God is watching you. God is looking for you. Mungu anakuangalia, anakutafuta. Wainua ibada, wainua ibada, wainua ibada, wainua ibada. Nilisema 11 ni mabinti na wakina mama. Worobo shakata keteketaya. Wainua ibada, wainua ibada, wainua ibada wanatafutwa. Ninaona madhabahu mbili. Ninaona madhabahu moja ya dini ya Kiislamu. Naiona madhabahu mbili zinashindana. Alafu madhabahu ya Mungu inasema hapana, nimesikia dua yake na toba yake. Nimesikia maombi yake ya rehema. Huyu ndo mwinua ibada. Huyu ndo mwinua ibada. Huyu ndo mwinua ibada. Huyu ndo mwinua ibada. Andarabashakatara eteya basa, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema. Na waita wainua ibada. Ninaita matumbo ya uzazi yaliyobeba wainua ibada. Ninaita matumbo ya uzazi yaliyobeba wainua ibada. Ninaita uzao uliobeba wainua ibada. Wainua ibada. Wainua ibada. Wainua ibada. Kuna watu 9 walipozaliwa tu, kuna watu 9 walipozaliwa tu vitovu vyao vilipelekwa kwenye madhabahu. Na sababu ya vitovu vyao kupelekwa madhabahuni ya watu 9, hawa itatokea vurugu kubwa kwelikweli. Sababu hawa wanateswa na walinzi wa madhabahu. Sababu kubwa ya vitovu vyao kupelekwa ni hili wasiweze kuinua ibada, ni hili wasije siku wakakaa wakaweza kuinua ibada ile Mungu aitakayo, ile Mungu aitakayo, ile Mungu aitakayo, ile Mungu aitakayo, ile Mungu aitakayo. Hawa 9 ambao vitovu vyao vimekamatwa, vitovu vyao viliwekwa miaka na miaka ili wasiinue ibada ambayo Mungu anaitaka. Wherever they are, I call them. Wherever they are, I call them. Wherever they are, I call them. I call them. I call them. I call them. Nisikilizeni wainua ibada. Vita aliyokutana nayo mama yako kabla hajakuzaa ilikuwa ni vita kubwa sana, na ni vita kwa sababu madhabahu haikuwa tayari ipokee sauti nyingine itakayomuita Mungu mwingine, Mungu mwingine. Ndio maana kipindi cha mimba yako mama yako alisali sana, Ndio maana kipindi cha mimba yako mama yako aliimba kwaya sana. Kuna watu watatu hapa, kilichokutunza ni nyimbo za kwaya, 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 nyimbo. Watu watatu, wako watatu, kilichowatunza ni nyimbo za kwaya, kilichowatunza ni nyimbo za kwaya. Hawa ni vyombo vya ibada, hawa ni vyombo vya ibada. Hawa wako watatu, wherever they are, wherever they are, na wana wito wa kuimba. Wao ibada yao ni kuimba. Hawa watatu ibada zao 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 ni kuimba. Wherever you are, wherever you are. Ibada ni maisha. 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 Sema nimetambua leo ya kwamba ibada ni maisha. Sema nimetambua leo ya kwamba ibada ni maisha. Nimetambua leo ibada ni maisha. Ninakimbilia madhabahuni pa Bwana katikati ya ghadhabu. Ninaomba rehema leo juu ya kila sauti zilizotangulizwa kwenye maisha yangu, juu ya kila sauti zilizotangulizwa, sauti mbalimbali zilizotangulizwa kwenye maisha yangu kwa ajili ya kuzuia neema ya ibada, kwa ajili ya kuzuia nguvu ya ibada. Ninaomba rehema leo juu ya sauti mbalimbali, juu ya sauti mbalimbali. Sema kila sauti zilizotangulizwa, kila sauti zilizotangulizwa ambazo ziko kinyume na neema ya ibada, ambazo ziko kinyume na nguvu ya ibada, ninaomba rehema leo juu ya kila sauti zilizotangulizwa kwa damu ya Yesu. Ninaomba rehema leo juu ya kila sauti mbalimbali zilizoinuliwa kwa ajili ya ibada, zikafunga moyo wangu, kila kifungo cha sauti kwenye moyo wangu, kila kifungo cha sauti, zile sauti ambazo kila nikitaka kumwinulia Mungu ibada zenyewe zinanizuia, zile sauti ambazo nikitaka kuinua ibada wana zinanizuia. Sema hizo sauti leo kwa damu ya rehema zikae mbali nami, kwa damu ya rehema zikae mbali nami. Zile sauti, sauti, sauti ambazo zinazuia ibada, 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 leo zikae mbali nami, leo zikae mbali nami, leo zikae mbali nami kwa damu ya Yesu. My Jesus. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Nyosha kidole, haya. Bagisha kidole kimoja kikubwa kwenye mkono wako. Kile kidole kikubwa. Sema kwa damu ya Yesu Kristo, ninapoenda kuweka kidole hiki kwenye sikio langu la kulia, kila vita ya sauti inayonizuiaga nisimuinulie Mungu ibada, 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 ibada. Sema kila sauti. Nisikilize. Kuna watu ambao si wewe ila waliokutangulia kwenye familia, yamkini hata ni wewe pia. Kuna masikio ya ng'ombe yalikatwa, masikio ya mbuzi yalikatwa, Wakachukua tone la damu wakaweka kwenye masikio. Kwa hiyo wakatumia njia hiyo kufunga taarifa za ibada. Ndio maana kuna saa unalisikia neno lakini halikuvushi. Kuna saa ukitaka kumsikia Mungu unashindwa. Yule mwanamke Msamaria alifungwa sana. See what is happening. Alifungwa, ilibidi Yesu aivunje ili itifaki. Kinachoenda kufanyika sasa, kuna kanuni zinabatilishwa. Nyosha iko kidole juu zaidi, nyosha juu zaidi. Follow my instruction. Kidole kimoja kwenye mkono, kidole kikubwa kwenye mkono wako wa kulia. Follow my instruction, follow my instruction. Fuata maelekezo nayokupa. Mimi kwa mamlaka niliyopewa naweka wakfu kiko kidole. Unapoenda kuweka kwenye sikio lako la kulia, kila taarifa, kuna taarifa ambazo zinatakiwa ziachiliwe kwenye ibada tu. Kuna taarifa ambazo zinatakiwa ziachiliwe kwenye maisha yako ya kiroho kwa ajili ya kubadilisha maisha yako. Na kuna taarifa zinatakiwa zifike mahali mtu azipokee na achukue hatua, sababu Mungu amemwelekeza azipokee achukue hatua. Unapoenda kuweka kidole hiko kwenye hilo sikio, you will experience the grace of God of deliverance. Kuna kufunguliwa kutatokea kupita kawaida. Asa zikaa kila mahali. Hapa patageuka kuwa reba. Hapa kuanzia walioko hapa mbele tayari mpaka kila mahali. Mlioko online mnatufuatilia YouTube, mnatufuatilia kwenye Rock TV, be very sensitive. Hakikisha umekaa mahali ambako hata ukipata any challenge ya kwenda chini hauwezi ukaumia. Father, I glorify your name. I use the grace I have, Lord. I use the grace I have. I use the grace I have. Father, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Mungu wa rehema, turehemu leo. Mungu wa rehema, turehemu, turehemu. Turehemu, kuna mahali tumeshikika. Turehemu, kuna mahali tumekamatika. Kwa habari ya usikivu na utulivu. Kwa habari ya usikivu na utulivu. Tunapokuwa tunataka kukuinulia ibada. Sio kwamba Mungu hatutaki kukuinulia ibada. Sio kwamba Mungu hatutaki kukuinulia ibada. Yule mwanamke Msamaria hakuwa na utulivu. Ndio maana alikuwa anajibu vitu vingi kwa Yesu. Yule mwanamke Msamaria, lakini saa ilipofika akaelewa ya kwamba saa imefika. Waabudu wao halisi watakuabudu Baba katika roho na kweli. Kuna utulivu uliumbika ndani yake. Father, tunajua kuna sauti tunatakiwa tuzisikie, kuna maamuzi tunatakiwa tuyafanye, kuna maelekezo tunatakiwa tuyapate, kuna mwelekeo tunatakiwa tuelekee. Have mercy on us, Lord. Weka, weka, yes. See what is happening. Yes, Lord. See what is happening now. Yes, Lord. Kuna watu maisha yao itakiwa yabadilike muda mrefu sana, ila taarifa zilizuiliwa kwenye masikio. Taarifa zilizuiliwa kwenye masikio. Na kila mwaka wanachokifanya ni kupoteza taarifa zako. Kila mwaka hiko ndicho ambacho wanakifanya. Kila mwaka hiko ndicho ambacho wanakifanya. Kila mwaka hiko ndicho ambacho wanakifanya. Access be everywhere, be everywhere. In the mighty name of Jesus, this side. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ethos, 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 ethos. In the mighty name of Jesus. Kuna utulivu umefungwa. Kuna sauti zimezuiliwa. I set you free. I set you free. I set you free. I set you free. My Lord, my Jesus. My Lord, my Jesus. Wewe ni chombo cha ibada. Hii roboto robota. Wewe ni chombo cha ibada. Wewe ni mwini wa ibada. Wewe ni mwini wa ibada. Wewe ni mwini wa ibada. Taarifa ziachiwe. Taarifa ziachiwe. Taarifa ziachiwe. Taarifa, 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 taarifa. There is an enemy outside the box. Kuna adui ambaye yuko nje. Na huyu adui anajua kabisa. Toa kidole chako mara, tutafanya mara tatu kitoe. Kuna adui yuko nje Adui anajua kuna taarifa ikipita katika eneo la ibada, maanake taarifa inayopitishwa kwa njia ya ibada ni taarifa inayokuwa na utukufu wa Mungu. Maanake ni taarifa ambayo inapochukuliwa hatua kuna mabadiliko yanayofanyika. Sasa hivi tunapoenda kuweka, nitakwambia weka, tunapoenda kuweka muda si mrefu, kila mabadiliko kwenye maisha yako ndani ya mwanzo wa mwaka ambayo yamezuiliwa kwa njia ya taarifa, taarifa ambazo ni vita ya kwenye ibada. Kuna kitu hawataki kwenye ibada ukipokee, kuna kitu hawataki uwe na utulivu mbele za Mungu wako. Unapoenda kuweka kidole hichi, kuna mtikisiko utafanyika, kuna kitu kitafanyika. Weka sasa, weka sasa. Yes, kila badiliko lililozuiliwa kwa njia ya taarifa, in the mighty name of Jesus. Waliunganisha sikio lako na sikio la mbuzi, waliunganisha sikio lako na damu, na damu, na damu, na damu, na damu. Yes, natengua hiyo ibada yao, natengua hiyo ibada yao. Taarifa zako ziko wapi? Taarifa zako ziko wapi? Kwa nini wanakufunga? Kwa nini wanakuzuia? Hawataki maisha yako yavuke, hawataki uvuke, hawataki uvuke, hawataki, hawataki, hawataki. Nasikia hii, tukimwacha atatutesa, tukimwacha atatutesa. Naisikia sauti inasema tukimwacha atatutesa huyu. Taarifa hizi akizipokea maisha yake atabadilika. Wanasema taarifa hizi ukizipokea, your life will change total, your life will change total. Wanasema maisha yako yatabadilika jumla kwa jumla, maisha yako yatakuwa mapya jumla kwa jumla. I set you free, I set you free. Taarifa ziachiwe, taarifa zikabidhiwe, taarifa, taarifa. Nyosha tena, nyosha mkono wa kushoto, kidole kikubwa. Yakobo ili aisikie sauti vizuri ya Mungu na achukue ile miti aiweke kwenye lango la wanyama kupita, na hao wanyama wanaopita waweze kubadilika, ilibidi aisikie sauti katika ibada. Kuna majiant hapa, kuna watu ni ibada inatakiwa itoe mawazo, mawazo ambayo wakiyapeleka mahali kokote yatabadilika na kuwapa utajiri na heshima. Hiko kidole cha mkono wa kushoto unapoenda kukiweka kwenye sikio lako la hilo hilo la kushoto, neema ambayo Mungu ataipitisha leo inaenda kubadilisha mtazamo wako kwenye fedha, mtazamo wako kwenye kazi. Hata kama unaniambia pastor, sijawahi pata wazo lolote, bali Mungu anaenda kukutambulisha kwa watu. Jina lako litaenda kwa watu kama kwa mfumo wa wazo. Jina lako litaenda kwa watu kwa mtindo wa wazo, kwa sababu the new history must change. There is a new history must come out in your life. There is a new history. There is a new history. I say there is a new history. Eh? Nini?
No, this man is very rich, and you try to say what you talking about? You right now, do you hear me?
Kuna watu huu mwaka dunia inakusubiria sana. Mimi mwenyewe ya mwamango of them. Kuna watu huu mwaka taarifa zako zitafika everywhere, lakini lazima tuzi unlock right now, lazima tuzi unlock. Hakuna aliyejua ya kwamba Yakobo ndo alisababisha Labani awe tajiri.
The whole entire country walimtambua Laban, hawakumtambua Yakobo. Saa ya taarifa zako kufika kila mahali katika uhalisia umefika. Saa za taarifa ya kwamba ukitaka mkaguzi mzuri wa fedha muone fulani, ukitaka mtoa makontena mzuri muone fulani, ukitaka insurance nzuri muone fulani, ukitaka mtu wa reconciliation mzuri, mtu wa valuation vizuri, muandika ripoti mzuri, sijui mfanya biashara, sijui mshonaji, sijui ni nani, muone fulani. Ukitaka supplier mzuri muone fulani. Nasema hivi, Yakobo hakufahamika, lakini siku alipokaa kwenye ibada Mungu akampa taarifa, masikio yake yalifunguka. Masikio ya Yakobo yalipofunguka, akapata picha ndani yake, akaenda kuchukua miti. Hear me my father today, hear me my Lord today, ya kwamba this is our day. Chukua kidole chako hicho sasa, weka kwenye sikio la kushoto. Where is your picture? Sauti ya picha iko wapi? Where is your money? Where is your money? Fedha zako ziko wapi? Taarifa zinaachiliwa, taarifa kwa habari ya fedha, taarifa kwa habari ya uchumi, taarifa. Yesu wanatoka, Yesu wanatoka, mabilionea wanatoka, mamilionea wanatoka, mamilionea wanatoka, mamilionea wanatoka, mabilionea tunatoka, matrilionea tunatoka, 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 tunatoka. Taarifa zinatoka katikati ya ibada. Bwana anaachilia wazo katikati ya ibada. Bwana anaachilia maelekezo. Walikusukuma sana ili uanguke, lakini Bwana amekuinua tena. Walikusukuma sana ili usiinuke, lakini Bwana anakuinua tena. Taarifa zinaachiwa in the mighty name of Jesus. Baba, kuna wainua ibada ambao taarifa zao na maelekezo wasipoyapokea, kuna viwango vya maisha nyumba zao hazitafika. Kuna viwango vya maisha familia zao hazitafika. Kuna viwango vya maisha nyumba zao hazitafika. Baba, umenipa ufunguo leo, umenipa ufunguo leo, umenipa ufunguo, umenipa ufunguo. Ninafungua, ninafungua, ninafungua. Wengine wanatakiwa watoke kwenye mipaka hii ya Tanzania. Wao nguvu yao ni kwenye fedha za kigeni, wao nguvu zao ni kukanyaga mataifa mbalimbali. Yakobo naye nisikiliza, wakati wa kukaa kwa Labani umeisha. Yakobo naye nisikiliza, Labani hatakiwi kukubeba tena, wakati wako umeisha. Kuna wazo Mungu analiweka kwako, kuna wazo analiweka mahali, wanaenda kukutafuta. I take you out, I take you out. Ninakuhamisha Yakobo, najua umezoea hapo, lakini haki yako haipo, haki yako haipo. Umepewa manyonge, umebakishiwa manyonge. Labani amekubakishia manyonge. Yakobo, Labani ametubakishia manyonge. Labani ametubakishia manyonge, ametubakishia machache. Mungu anataka atutoe hapo. Manyonge sio ya kwetu, manyonge sio makwetu, manyonge sio ya kwetu, manyonge, manyonge sio ya kwetu. My God, hiki kinachoenda kutamka sasa is very powerful for your financial breakthrough. Kwa Yakobo kukaa kwa Labani, ni kweli Labani alifanikiwa, lakini Yakobo bado alitumika chini ya kiwango. I see 10 people, 10 people.
Na watu 10 na waona, ninaona kwenye kidole chao kirefu walichokinyosha kuna pete. Na naona Mungu anazing'oa hizo pete. That is what is happening now. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Kuna kitu kinafanyika. Kuna mtu kwenye sikio lako la kushoto unasikia linawasha sana. Kuna mtu kwenye sikio lako la kushoto unasikia linawasha sana. Unasikia linawasha, linawasha, linawasha. Nisikilize, Mungu ananiambia kuna watu hapa hao niliowasema, mara nyingi taarifa zao za fedha waga hazifiki mwisho, kwa sababu zikifika mwisho na wakifanikiwa wamekuwa wanapenda, sio kutamani, wamekuwa wanapenda kile ambacho wanakipata wakipeleke miguuni pa Mungu aliye hai. Kwa hiyo vita yao ni wasishike, kwa sababu wakizishika watapeleka mikononi mwa Mungu aliye hai. But today I break down that protocol. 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 Where is your cash? Where is your money? Sema kwa jina la Yesu Kristo, taarifa yoyote ya fedha inayonihusu haitazuiliwa, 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 haitazuiliwa. Sema taarifa yoyote ya kwangu ya fedha haitazuiliwa, haitazuiliwa. Sema katika ibada kila baraka ya fedha itaachiliwa. Katika ibada kila taarifa ya fedha, kila wazo la fedha, kila wazo la kazi litaachiliwa. Toa kwa kidole chako, nyosha mkono wako kushoto juu wote. Sema kwa jina la Yesu Kristo, ikiwa mwanamke yule Msamaria aliishi maisha ya kuchota maji kila siku, hata wakati ulipofika bado maji yalibaki kuwa kauli mbiu yake. Historia na mazingira yalimkandamiza. Sema leo kwa damu ya rehema, Mungu wa ibada, mara nyingi umenitafuta, mara nyingi umetaka kusema na mimi, lakini iko historia, iko historia, iko historia na yako mazingira ambayo kila nikipaswa kuvuka, ya kwamba niwe na maelekezo ya kwamba nikuinulie ibada ipi na hitaji langu ni lipi kwa ajili ya kila majira mapya kwenye maisha yangu, nimejikuta uwepo wako upo, lakini mazingira na historia, mapokeo yamekuwa yananizuia ili nisimuinulie Mungu ibada. Leo kwa damu ya rehema, rehemu mapokeo yote niliyoyaishi, rehemu historia yote niliyoishi nayo, rehemu taratibu zote nilizotembea nazo kwenye eneo la kuinua ibada, rehemu kawaida yote niliyotembea nayo kwenye eneo la kuinua ibada, rehemu kawaida yote, rehemu kawaida yote, maana kawaida haiwezi kuzalisha vitu vikubwa, maana kawaida haiwezi kuzalisha vitu vikubwa. Lakini mwaka huu majira haya siko tayari nitembee na kawaida. Rehemu mapokeo, rehemu mapokeo.
Rehemu mapokeo, rehemu mapokeo na taratibu zote nilizotembea nazo kwenye eneo la ibada ambazo watesi wangu, nguvu za giza, nguvu za kimadhabahu zimekuwa zinanishambulia kwa sababu ya historia na ile kawaida na yale mapokeo yaliyomtesa mwanamke Msamaria. Mimi leo ninaomba rehema na kila mapokeo yaliyonikandamiza kwenye maisha yangu yakae mbali na mimi kwa damu ya Yesu. Kuna watu watatu, wanne, watano, wa sita. Kuna namna adui anajua hata ndimi unayonena. Kwa Mungu ananiambia hawa watu sita ndimi zao zimefungwa. Kwa hata kile ambacho waga wanakinena si cha Baba, si cha Mungu. Ni adui alikimbilia kushika vinywa vyao. Na wamekuwa wanakuonesha vitu vingi ambavyo sio vyenyewe. Kwa wamekuwa wanakutoa kwenye mstari mara nyingi sana. Wamekuwa wanakutoa mara nyingi sana kwenye mstari. Sijui wengine wako hapa mbele. Hiki ni kitu ambacho ni very sensitive. Na wamekuwa wanakuonyesha maono ambayo sio yenyewe. Wamekuwa wanakuonyesha maono ambayo sio yenyewe. Wamekuwa wanakupa ndoto ambazo sio zenyewe. Wamekuwa wanakupa ndoto ambazo sio zenyewe. Wamekuwa wanakupa ndoto ambazo sio zenyewe. I set you free kuanzia walioko hapa mbele. You are free. You are free in the mighty name of Jesus. You are free in the mighty name of Jesus. Come out, come out, come out. Come out, come out, come out. Kwa damu ya rehema. Kwa damu ya rehema. Come out. Out. Bado watatu. Hawa watatu wanateswa na linyoka. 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 Lile linyoka liko wapi? Lile linyoka liko wapi? Lile linyoka liko wapi? Limekaa kwenye vinywa. Achia vinywa vya wana wa Mungu. Wacha, achia vinywa vya wana wa Mungu. Wamuinulie Mungu ibada. Achia vinywa, achia vinywa, achia vinywa. I command you to go. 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 Achia vinywa. Achia vinywa. Out, out. Kuna mmoja ni mwanamke amebaki kwenye mstari. Huyu mwanamke anayemzungumza hapa, wamekuwa wanakutafuta sana kwa stroke ya kinywa chako kwenda upande, na wao hawataki tu inue ibada, hawataki tu wainue ibada. Na umeshaota zaidi ya mara moja unaanguka, alafu huwezi kuongea tena. Na kuna mwingine, hiyo ndo hali ambayo mama yako ilimpitia, na waliiweka hiyo hali kwa mama ili asiweze kukuombea. Sasa that thing imekamata sana maisha yenu, kwa sababu maisha yenu yana neema kubwa ya vitu kuzaliwa kwa njia ya ibada. As I speak right now, hao watu wananyofolewa, wanatolewa, wanatolewa, wanatolewa. Fire! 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 Fanya kitu kipya rohoni mwangu, umba jambo jipya
Umba jambo jipya moyoni mwangu, fanya Jambo jipya
fanya Baba, Something new must come out.
moyoni mwangu.
Mwangu umba,
Umba jambo jipya moyoni mwangu.
fanya leo
Bwana fanya, fanya jambo jipya moyoni, moyoni mwangu.
moyoni mwangu. My Father, my Father.
Yesu umba, umba jambo jipya moyoni mwangu.
Jambo jipya moyoni.
Bwana fanya, fanya jambo jipya moyoni mwangu,
That is our prayer. That is our prayer. Mungu ametupa neno hilo.
moyoni mwangu.
That is our prayer. That is our prayer. That is our prayer.
Yesu umba
That is our prayer. That is our prayer. That is our prayer. That is our prayer.
jambo jipya
That is our prayer. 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 That is our prayer.
moyoni mwangu. Ninaomba Bwana, fanya jambo jipya, fanya jambo jipya moyoni, moyoni. Umba, umba jambo moyoni mwangu. Ninaomba Yesu, fanya jambo, fanya jambo moyoni, moyoni. Umba jambo jipya moyoni. Fanya jambo, fanya jambo jipya, fanya jambo moyoni. Umba jambo, umba jambo moyoni. Fanya jambo, fanya jambo moyoni, moyoni mwangu. Umba jambo, umba jambo.
Oh, Bwana fanya jambo jipya. Oh, yeah.
Is your time. Out of my belly, out of my belly. It is your time, it is your time. I connect your spirit. Ninaunganisha roho yako na vitu vipya. Naiunganisha roho yako na vitu vipya. Devil is going, devil is in trouble. Devil is in trouble. Devil is in trouble. I connect you, I connect you. Ninakuunganisha na vitu vipya. 2025 nakuunganisha na vitu vipya. 2025 najiambatanisha na vitu vipya. Najiunganisha na vitu vipya. In our spirit, in our spirit, in our spirit, in our spirit.
Jambo rohoni mwangu.
Listen to me. One thing I know. One thing I know. One thing I know. Sio wote walioitwa wavunje kanuni, ila vyombo teule vya ibada, hiyo ndo kazi yao, kuvunja kanuni. Father, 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 ninainua kila moyo wa ibada hapa na ninauunganisha na vitu vipya ambavyo umeniambia unavifanya mwaka huu. I connect your spirit, naiunganisha roho yako na vitu vipya ndani ya mwaka huu. I connect your spirit, I connect your spirit. When I say I connect your spirit, it means something must taking off. Respond it. Say amen. Naposema I connect your spirit. Naposema once I touch you, I connect you, I connect you. Unaenda mbali, ninakuunganisha na upya. Si ukale, upya. Nasema upya, upya. Sing my son, sing, sing, sing.
Rohoni mwangu
I connect you. Nakuunganisha.
umba jambo jipya rohoni
I connect you, I connect you. I connect you, I connect you.
mwangu, Bwana fanya
This power will go with you. This power will go with you. Upya huu unaenda na wewe. Unaenda kwenye kila eneo. Go, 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 go. Yes, Lord.
Bwana umba jambo jipya.
This is not si nyimbo. Ili ni ombi. Upya kwenye macho, upya kazini, upya kwenye cheo, upya.
Fanya jambo jipya, Bwana fanya, yeah. Bwana umba jambo jipya, yeah.
Listen to me today. Yesterday nilisema there is a new version of you. There is new you. Kuna mtu mpya kutoka kwako. Mwaka huu lazima asikike. Ninaunganisha roho yako na matokeo mapya in the mighty name of Jesus. I connect your spirit. Naposema I connect your spirit, naunganisha roho yako. I connect your spirit. I connect your spirit with your results. Na matokeo yako. I connect your spirit. I connect your spirit. Yesu amefika kwa mwanamke Msamaria. Anamwambia, listen mama, we have to be connected. Lazima roho zetu ziunganishwe uweze kuelewa naongea nini. Kuna watu kila ukiongea waga hawakuelewi, lakini Mungu ameunganisha roho yako na upya. Popote utakapokanyaga baada ya leo, utaeleweka, utaeleweka, utaeleweka in the mighty name of Jesus. The reason I'm speaking this word, sababu wewe kutamka maneno haya, kwa sababu maneno ni roho. Kwa ninapotamka yanaenda kwenye eneo husika. Ninasema hivi, this year, huu ni mlango la mwaka. We are in January. Hatuna wakati wa kupoteza. Yule mwanamke Msamaria alikuwa kuna language barrier kati yake na Yesu, lakini kuna saa alielewa, na alipoelewa alichukua hatua. Na mimi natangaza katika jina la Yesu Kristo, popote utakapoenda, Yesu hakuwahi kukanyaga Samaria, ilikuwa ni mara ya kwanza, lakini alieleweka kwa mwanamke Msamaria. Na mimi nasema kanyaga maeneo kwa mara ya kwanza, na wewe utaeleweka, utaeleweka, utasikika, utapokelewa. Receive this power. Pokea hii nguvu, pokea hii neema. Sema Baba, nitakanyaga. Nilipokuwa ofisini Pasco akaniuliza, akaniambia, Father, how did you know? Ulijuaje kwamba Yesu alipita kwenye mpaka? Nikamwambia, ikiwa kuna kipindi kulikuwa kuna ulinzi mkubwa wa mipaka ni kipindi kile, lakini bado Yesu alipita kwenye ule mpaka akiwa na watu. Nisikilize, hizi baraka za mwaka huu tutavuka na wanaotutegemea. Are we in agreement? Wenye watoto watasoma kwenye kila eneo tunalotaka. Nasema utajenga in the mighty name of Jesus. Yesu anapita kwenye mpaka wa Samaria. Hakuna mtu yoyote aliyemuuliza. Nasema kuna watu ambao tumewaona hatuwezi kuwafikia. Mungu atatutengenezea mwanamke Msamaria. Tutaenda kuzungumza naye, naye atatuelewa, naye atatoka, atakimbia. Hatutamtuma, atatoka, atakimbia kila mahali. Anasema ukitaka bidhaa yoyote nenda kwa watu fulani, ukitaka mtu yoyote bora nenda kwa mtu fulani. Nasema wewe ni bora, wewe ni bora mwaka huu. Ninavunja laana, ninavunja mpaka wa kutokuonekanika bora, wa kutokuonekanika bora. Bwana Yesu asifiwe. This year is the year ambayo tutapita kwenye malango na walinzi wa kwenye malango wanakuja kustuka kipindi ambacho taarifa zetu zimeenea kila mahali.
Nasema mlinzi aliyezuia afya yako atakuja kustuka siku ukiwa unatoa testimony ya kwamba nilikuwa HIV and now I'm free, nilikuwa na cancer and now I'm free, nilikuwa na uvimbe na sasa uvimbe hamna, nilikuwa na umwa kichwa na sasa kiumi. Nasema taarifa zako, taarifa zako naziweka wakfu, taarifa zako. Haleluya. Umekuja kwenye ibada hii ya leo kuchota maji, na Mungu ananiambia hauhitaji uondoke na ndoo yako ikiwa na maji, bali ananiambia hitaji lolote uliokuja nalo liliofichwa nyuma ya maji, amekwisha shughulika nalo, amekwisha shughulika nalo, amekwisha shughulika nalo. Let me tell you something. Huyu mwanamke alienda kuchota maji, haumuoni tena, si ndio mamangu? Humuoni huyu mwanamke akiondoka pale tena na ndoo yake ya maji. Unamuona anaondoka, anasema nimepewa maji ya uzima, lakini nimekutana na mwanaume aliyenielezea mambo yangu yote. Kwa hiyo kwa wakati ule kwake ndoo inabaki kwenye kisima kuwa ni ukumbusho ya kwamba hii ndoo alienda nayo fulani. Nasema tatizo lolote uliokuja nalo kwenye ibada hii ya leo unaliacha hapa hapa na unaondoka na maji ya uzima, unaondoka na majibu yako yote. Are you here? Are you here? Tunakubaliana in the mighty name of Jesus. Muulize jirani yako, ni wapi unaona wameandika ameondoka na ndoo? Ni wapi unaona wameandika ameondoka na ndoo? Hamna mahali daktari waliposema alikumbuka ndoo yake akaondoka nayo. Kwa hiyo unapotoka hapa leo usikumbuke sijalipa kodi. Kulipa kodi sio shida yako, shida zao. Hujalipa ada sio shida yako, shida zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You know, God can surprise you kwa namna ya ajabu sana. Wewe hujawahi kuona kuna siku unakutana na mtu hujategemea kukutana naye, alafu anakwambia shida yake, hapo hapo unaitatua. Yeye anafikiri ya kwamba hata ulikuwa unamwaza. Praise the Lord. Na mimi nasema sio kwamba watakuwa wamejipanga watuzie viwanja, sio kwamba watakuwa wamejipanga tupate hayo maeneo, ila Mungu atayafanya ili tuache ndoo zetu tuondoke na ukuu. Praise the Lord. For Monday kuna watu mishahara yao inaenda badilika. Kuna watu vipato vyao vinaenda badilika. Kuna watu wateja wanaenda kuongezeka. Nasema wewe ni mkubwa, wewe ni mkubwa, wewe. You know, fun part. Yesu alipomaliza kutoa matilio yote, ndio wale wanafunzi wanakuja. Wanasema, Rabi leo alikamatika. Kumbe kuna saa Mungu anatuweka kando atupe matilio yote, alafu tunapotoka pale watu wakapate kuisoma namba. Mimi natabiri in the mighty name of Jesus, natabiri in the mighty name of Jesus, na kutabiria ya kwamba ndoo yako umeiacha hapa na unaondoka na maji ya uzima. Sijui itatendekaje, ninachojua vimekamilika. Sijui itakuwaje, ninachojua HR wako lazima wakutafute wiki ijayo. Nachojua wateja wapya lazima wakutafute wiki ijayo. Ninajua familia yako lazima wakutafute wiki ijayo. Najua kuna mahali umesaulika, najua kuna mahali wamekudharau. Ninachojua mabadiliko yamefanyika. Nisikilize, watu wote walimdharau yule mwanamke.
Lakini siku hii alokutana na Mungu wa ibada, ilibidi watu wote wamsikilize kwa dharura. Nisikilize, kuna mahali vikao vya dharura vitakaliwa ili watujadili kwa ajili ya kutuuplift. Hawatatujadili kutukandamiza, watatujadili ili watubariki. Hawatatujadili watushushe, watatujadili watupandishe. Sio watakavyo wao, bali kwa sababu ya nguvu ya Mwambie jirani yako wewe ni muhimu. Mwambie wewe ni muhimu. Mwambie wewe ni muhimu. Mimi nawaambia kila siku, kazi ndio inamtambulisha mtu duniani. Mimi nakwambia, yani dunia na watu wake wanaweza wakakushughulikia, lakini kazi inajua kukutetea. Na Mungu alituumba tufanye kazi. Na mimi ninakutangazia leo, nenda ukaifanye kazi. Hata kama unaiona ni ndogo, maandiko anasema na aliye mdogo atamzidisha mara elfu, atamzidisha mara elfu. Ninaona kuzidishwa kwako, ninaona kuzidishwa kwako. Hivi unajua kama vile ambavyo kwa mabaya waga wanatuzungumza, na ndivyo ilivyo, kuna sehemu kwa mazuri tunazungumzwa. Are we in agreement? Mwambie jirani yako, unalielewa hilo? Mwambie sio kwamba mimi ni mjivuni, mwambie sio kwamba mimi ni mjivuni, ila huu ni mwaka ambao hakuna mabaya yatakayofunika mazuri yangu, ambayo si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa uweza wa Roho wa Bwana, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. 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 Nasema huu mwaka lazima tuhudumiwe na private banking. Mambo ya kwenda kupanga foleni ndefu benki mwisho. Last Sunday nilikuwa naishi benki ya kuachilia approval ya mishahara. Nikafika benki ni Jumapili, foleni imeshikashika. Nikasema no, this thing is not my thing. Na mimi kwa kuna kitu ambacho sipendi ni kwenda benki. Nikaenda kwa in charge wa customer service. Nikamwambia, how are you man? Akaniambia, I'm good sir. Nikamwambia, give me the statement of this account. Unapiga na ungenge hapo kama kinashuka. We mambo ya Kiswahili Kiswahili. We Watanzania unawajua unawasikia. Watanzania unawabadilishia na gia kidogo. Alafu kuna geuka geuka namna hii. Sio na kande unashangaa shangaa. Nikamwambia also I need to do the transfer. Analetea karatasi tu. Ananiambia okay, okay sawa. Twende kwa manager. Sikukaa foleni nini? Nikasema hii foleni kukaa muda wote huu. Nikasema no, I have to go back home and have a rest. Na mimi nakwambia in the mighty name of Jesus. Sijui ni nini lakini Mungu akakupe heshima hata benki. Alafu huu mwaka sio kukaa kinyonge nyonge. Hata kama kuna laki tu kwenye akaunti si ya kwako, kwani ya kwao. Wao wenyewe benki wanakuheshimu ni mteja wao. Nenda ingia private banking. Kama kuna soda gonga soda, kama kuna kahawa. Ngoja nikwambie, siku zote ukuu waga tunaufuata. Na mimi nasema ukuu kufuata in the mighty name of Jesus. Ukuu kufuata in the mighty name of Jesus. Unafanya biashara, wewe toka unatuambia unaenda biashara yangu ni ya China. China kwenyewe ukujui.
Anza kujua sasa hivi tiketi ya China shilingi ngapi? Visa inapatikana vipi? Kama una shida ya mwaliko wa China, njoo mimi nakutafutia. Mambo ya kukaa kaa kinyonge tu hautakiwi. Huu mwaka ni mwaka wa kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, ngoja nikwambie, kuna siku before he came here, ilikuwa siku Jumatano, nikampigia chana moja nikamwambia leo nataka mimi kanisani watu wapate kazi. Na nini nakurudia. Baada muda akaniambia sawa, nipe watu 10. Nikasimama kanisani. Nikasema wasiokuwa na kazi wanifuate. Nani hapa walionifuata? Most of them wameajiliwa, wana kazi. Mimi sikuwa na shida ya kazi, ajira yangu hii ya kupiga hapa kelele inanitosha. Lakini Mungu aliniambia command wale watu wako kazi. Mimi sio ndugu zangu, nimewakuta reality hapa. Let me tell you something. Tumia sauti ya mamlaka sasa hivi kuamuru vitu vikaja kwako mwaka huu. Unaenda ofisini unasema hiki cheo sikitaki tena, mimi nataka cheo kipya. Unasema haya maisha siyataki tena. Sema nitatamka vitu navyo vitakuwa mwaka huu, nitasema vitu navyo vitatokea. Sema mwaka huu unyonge na uacha huko. Jamani, mwaka huu kuwa jasiri basi. Hakuna mwinua ibada ambaye sio jasiri. Ndio hauna kazi, chukua CV yako, nenda. Nani ajuae kama Mungu atakuwekea mtu wa kukusikiliza? Yesu wakati anaenda pale kwenye kile kisima, Yesu hakuwa na shida ya maji, alienda kujibu majibu ya yule mama. Lakini Yesu alienda kuvunja sheria ya Msamaria kuchangamana na Myahudi. Na mimi nasema kuna mahali tutafika, tutaheshimika, kwa sababu Mungu kuna sheria anaitengua, na lazima aitengue kuanzia wewe. Haleluya. Mwambie jirani yako hapo vipi? Mwambie acha unyonge. So unatoka hapa unaenda kununua gari, unafika yadi unaanza kwa muhindi yule. Ah, kaela kangu kadogo. Nipe invoice. Wewe huu unyonge utakufikisha wapi? Eti huu unyonge utakufikisha wapi? Wewe unyonge utakufikisha wapi? Wewe unyonge utakufikisha wapi? Mwambie jirani yako mwaka huu usiwe mnyonge. Mgeukie tena, mwaka huu usiwe mnyonge. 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 Nakwambiaje, nenda kwenye kiwanja mwambie sawa, ngoja nikareconcile na mzigo wangu benki, alafu kesho I'll make a call. Alafu kesho unampigia wewe masuala kwamba milioni 100 kwenye account ipo haipo, wewe anajua Mungu. Alafu unampigia unamwambia nafikiri kama uko tayari nikudondoshe. Kumbe hapo ndio unafikiria SACCOS kwamba SACCOS analipa ngapi. Wewe kama unataka ununue kitu furu, nimesema kuna mahali lazima uanze. Nasema kuna mahali lazima uanze. Mimi na kampuni ka usafi tu mchungaji, ndio na kampuni ya usafi. Waambie rafiki zako bwana, mimi na kampuni ya usafi nakuja kukusafishia wiki hii. Wewe andaa tu hela yote unipe. Lakini unataja kale ka amount ambako na kuna faida. Nasema ujasiri utakutangaza kila mahali. Ujasiri utakutangaza kila mahali. Ujasiri utakutangaza kila mahali. Mungu wetu hajatuvika roho za uoga, ametuvika roho za ujasiri. Mwambie jirani yako. Ushers, naomba niwabariki. Chap chap.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Take it. Take it. Take it. Take it. Yes.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
I speak life. Take life. Let it break through. I bless you. No more accusations. I bless you.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
I bless you. Yes. God intervention. I bless you. Yes.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Nyosheni mikono yenu juu yote niwabariki sasa.
Unafanya mambo ambayo
Next week. Praise the Lord. Katika historia zitakazoandika Januari za mabadiliko ya ghafla, na wewe jina lako litaingizwa kwenye hiyo historia. Unajua, come Minja, come Minja, come. One day Sunday nilikuwa nafanya maombezi. Na huyu ni ushers, ni mtendakazi hapa. Very genuine person. Yeah, very genuine. Nikamwambia namtoa mke wake kwenye confusion. Muda huo mke wake yuko nyumbani na wanafanya biashara ya microfinance, eh?
Ndio.
Akawa na alizidisha hela, alifanyaje?
Alihesabu hela ilikuwa 1,800,000, yeye akaona pungufu ya ile, kumbe alikuwa amesha confuse mwenyewe.
Aliingiwa na hali ya kuchanganyikiwa. Kwa hiyo wakati mke wake ameshaingia kwenye kuchanganyikiwa. Sizungumzii kuchanganyikiwa kwa kupagawa, ile hali ya kuchanganyikiwa mtu akupeleka hospitali. Kwa sababu halikuwepo kanisani muda huo. Mungu alijua. Deliverance ikafanyika kupitia huyu. Anarudi nyumbani, mke wake anamwambia, nyumbani wanamwambia muda fulani. Kumbe ndio muda ambao mimi nilikuwa namwombea hapa. Watendakazi nafikiri mnakumbuka that day. Ndio muda ambao mama alichanganyikiwa, alikuwa anapiga yowe, anafanya vitu, wateja wanakuja wa mikopo, sio anafanya vurugu zote. Let me tell you something. Mwaka huu ikiwa kuna kitu na kushauri wekeza, kaa nyumbani kwa Mungu. Sikiliza, dunia haitakuruhusu. Majukumu ya kila siku hayatakuruhusu, lakini wewe lazimisha. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, dunia haitakuruhusu. Dunia haitakuruhusu. Mimi nakwambia, mimi nimeona faida ya kukaa nyumbani mwa Mungu. Nimeona faida ya kutoa machozi, faida ya kutoka na sugu kwenye magoti. Kwa na mimi nakuhakikishia mwaka huu weka hiyo ratiba. Alafu let me tell you something. Itakuwa ni ngumu mwanzoni, lakini kuna siku utasimulia matendo makuu ya Bwana. Imagine asinge kuwepo kwenye nyumba ya ibada, angepiga ruti ngapi za kwenda Muhimbili kwenye wodi za vichaa? Eh? Eh? Kwa hiyo kwa wewe kuwepo hapa kwenye ibada, kuna jambo Mungu analifanya katika ukubwa. Mimi si nilikuja hapa nikafundisha, nikahubiri, nguvu za Mungu zikashuka, si ndio? Nafikiri kikawaida any need ya mimi kurudi tena hapa. Nikwambie simama, si ningesema tu shughuli imefanyaje? Twendeni kwa amani ya nini? Na baka siku mbili bado kijana, si ndio eh? Nikatoka hapa niende mahali ninywe kahawa, nipige stories za watu za biashara au vitu kadhaa, nirudi wapi? Nyumbani. Lakini si niko naye pamoja hapa. Ninaelewa thamani na umuhimu wa kukaa nyumbani mwa Bwana, na ninaelewa matokeo yanayozaliwa kupitia kukaa nyumbani mwa Bwana. Amtumainiaye Bwana ni kama mlima Sayuni, hatatikisika. Na mimi nasema mwaka huu tutakaa na Mungu, hatutatikiswa. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akuinulie uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake. Bwana akuangazie nuru za uso wake. Nuru za Mungu ziende na wewe. Akuinulie uso wake na akupe amani. Be protected. Be protected. Be protected. Nenda kukutana na taarifa njema.